Mtazamaji wa Wasafi Media, tupo hapa Ubungo Riverside jijini Dar es Salaam, mtaa wa Kwanumbikwa Magengeni, ambapo tukio la moto limetokea usiku wa leo majira ya saa 1 hivi, na mpaka sasa kama unavyoona hali halisi, watu wamejitahidi kuzima moto huu. Lakini kikubwa ni kwamba katika nyumba hii alikuwa akiishi bibi mmoja ambaye alikuwa akitumia baskeli maalum ya walemavu, na majirani walijitahidi kwa jitihada zote kwa ajili ya kumuokoa ama kuokoa maisha yake, na wakajitahidi kuvunja madirisha na milango kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Lakini kwa bahati nzuri bibi huyu hakuwepo hapa, alikuwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini kila kitu kama unavyoona, nyumba hii imeteketea kwa moto na fire umefika hapa kwa ajili ya kuzima, lakini hakuna kitu ambacho kimepona ama ambacho kinaonekana ya kwamba hakijaungua. Kila kitu kimeteketea. Kulikuwa na masofa, vitu mbalimbali, samani, vyombo vimeteketea kwa moto. Na tumepata bahati ya kuzungumza na watu mbalimbali ambao walikuwa wakizima moto huu. Wanasema kwamba ndani ya nyumba hii pia kulikuwa na mtoto ambaye alikuwa na mfanyakazi. Ni hao watu wawili ambao walikuwa wamebaki katika nyumba hii wakiishi baada ya bibi huyu kwenda hospitali, na watu wengine mbalimbali walikuwa wakiishi hapa kwenda kumuuguza bibi hospitali.
Kilichotokea moto baada ya saa 1 kasoro, nilikuwa nakunywa soda pale tangawizi, ndio nikaona moto, ikabidi niwaite majirani wote hawa kwa ajili ya kuzima moto. Wasiwasi wangu mkubwa nilijua kwamba yule mama anayeumwa mwenye gari hapa nilioishika hii, nikajua labda yupo ndani, ndio pressure ilikuja juu, tukaanza kuvunja dirisha lile tumtoe bibi mkubwa. Kumbe bibi mkubwa bado anaumwa, yuko hospitali. Na nashukuru sana yule binti anayekaa humu ndani, mfanyakazi wa ndani, anabidi apongezwe sana, kwa sababu ule moto ulivyozidi yeye alitoka na mtoto. Ni jambo la kushukuru sana, amempa Mwenyezi Mungu ujasiri. Hilo la kupongeza. Pia na wazima moto walichelewa kidogo, lakini kazi walioifanya ni nzuri sana sana, yani sana, kwa sababu hatuwezi kuwalaumu wazima moto wakati sisi wenyewe tumechelewa kupiga simu zima moto. Kwa hiyo tunawashukuru sana zima moto, waendelee kwa kazi hiyo. Na nashukuru sana wananchi wa Kibangu, wanaishi kwa upendo, wamefanya kazi kubwa sana sana, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana kabla ya fire haijaja. Hili jambo nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie vya wananchi wote wa Kibangu kwa upendo mlioishi nao.
Unajua blaza, imetokea ghafla tu, nilikuwa kazini nikakuta ile kimelipa kitu kule nyuma. Nini hii? Kumbe ni moto. Nikakimbia kukuta watu zima moto, zima moto. Ni nini? Nyumba inaungua huku ndani, hii nyumba kama unavyoona. Tumerudi hapa tunatetea nyumba, tunapiga zima moto, tunakuja tumevua nguo kama tunavyoloana.
Ni kitu cha kusikitisha sana, ni kwamba niko pale nilikuwa naangalia kwa huku rodi la huku, kuna nyumba jirani hapo ina vioo vya tinted. Naangalia kwenye tinted naona moto upande wa pili kwenye tinted, nikajua kwenye tinted ile nyumba yenye tinted ndio inaungua, kumbe nyumba ya pili. Unaona bwana, kuja kuambia wakina Muba, nilikuwa nao, kuna jamaa zangu hapa, nilikuwa na Trump alikuwepo, Muba alikuwepo, umeona bwana. Nikamwambia bwana, twendeni tukaangalie. Kuja kuangalia nini, ukuta ile moto ndo umepamba yani. Moto umepamba, moto shida toka uzima.
Sisi kama wananchi wa Kibangu tulipambana mpaka kufanikisha kupasua dirisha, lakini bahati nzuri au ni Mungu ni mkubwa, tukakuta hamna binadamu. Ila kuna mtu alituambia kwamba kuna beki tatu, kumbe beki tatu alichukua na mtoto. Kumbe hiki ni chumba cha mtoto. Sawa, tunamshukuru beki tatu aliyejalia mtoto.